It's okay. Mechi yenye maswali mengi kwa Yanga licha ya ushindi mzuri wa mabao 3. Uchezaji wa kuungaunga kwa Yanga kwenye kipindi cha kwanza ungeanzisha mada mpya wiki hii. Ni mechi ya mpira tata. Young Africans wamecheza vyema kwa dakika 27 tu za mwisho. Kwingine ilikuwa heka heka, kikubwa matokeo. Romain Folz alichobadilisha kilikuwa kinaenda kuumiza. Timu haikuwa na pasi sahihi, kasi ndogo, uthubutu pia na shabaha. Timu ilicheza pia mpira ngengemkeni. Pamba Jiji wanaweza kujipongeza kucheza vile dhidi ya Yanga. Pasi nyingi sahihi, kuboss eneo la kiungo, kushambulia kwa namba ndogo, ila kwa nidhamu ya kiulinzi na bila kupoteza muundo wao. Super game. Ninapenda anavyocheza Mwamnyeto, kila mpira wa juu aliowania alishinda. Alikuwa na dakika nyingi bora za kufanya Yanga wawe salama. Ndiyo mchezaji aliyetulia zaidi wakati Yanga wapo kwenye pressure. Ndiye man of the match wangu kwa jana. Asante Kelvin Nashon, nimependa ulivyoamua kugonga nyundo, mpira wa kucheza kwa nafasi, mpira wake ulikuwa na ingredients zote za kiungo wa chini. Super game. Kuhusu Musa Balla Conte, amtazame tu Azizi Andabwile alivyocheza kwa dakika chache tu, ajue ni dhambi kuacha eneo lako tupo kisha kuhangaikia mpira. Alipoteza mipira miwili ambayo ashukuru Mungu Pamba hawakuwa na watu wenye kasi kubwa. Nilisema sana. Kuna uchezaji wa Kenneth Kanumbi, full majitoleo, matumizi ya nguvu inapopasa na uwezo wa kucheza kama mlinzi wa mwisho. Nimependa alivyokuwa anacheza tu kwa misingi ya kiulinzi. Asisti ya kwanza kwa Zimbwe, alikuwa na mchezo mzuri tu kiujumla, na dakika za mwanzoni ni kama hakutaka kujipa pressure. Alifanya vitu vichache tu kwa usahihi mkubwa na kuhandle pressure. James Mwashinga ni jiwe hasa. Kaziba sana pale katikati akitumia njia chache tu walizofungua. Nimependa passing yake pia haikuwa mbaya. Good game Dickson Job, Ibrahim Abraham, Super Sub, Saitoti, Kouma, game sio mbaya sana ila Ekwe Boyeli na Conte waamke, Mwenda yule na Kibinge Super Sub. Pacome ni burudani fit. Young Africans 3 Pamba Jiji 0. Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia, share, subscribe kisha like chaneli yetu. Nami ni Sport Lady, hadi wakati mwingine, bye bye.